Na maafisa wa usalama jijini Nakuru wanachunguza kifo cha mwanafunzi wa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru ambaye alipatikana ameuawa na mwili wake kutupwa kwenye mtaro ndani ya hospitali hiyo.
Na familia ya Laban Lang'at inataka haki kwa mwana wao ambaye ripoti ya upasuaji imeonyesha kuwa aliuawa baada ya kunyongwa.
Marian Nyambura anaarifu.
Simanzi, majonzi na kilio katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Nakuru ni pigo kwa familia ya Laban Lang'at mwenye umri wa miaka 26 ambaye alipatikana ameuawa na mwili wake kutupwa kwenye mtaro Jumamosi asubuhi kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru, kitengo cha Margaret Kenyatta Mother Baby Wing.
Mambo ambayo iliweza kutushtusha sana ni ya kwamba alipatikana within the compound of the hospital, na tumearifiwa ya kwamba milango ni miwili na hakuna panya route kwa nje nje huko.
Thursday hiyo nilimchulia tu hali, alikuwa mzima, hakukuwa na shida yoyote, na hata akaongea pia na papa kusalamiana tu, alikuwa na afya mzuri.
Upasuaji wa maiti uliofanywa hii leo ukionyesha kuwa Laban aliuawa kwa kunyongwa, kwani alikuwa na majeraha tofauti mwilini wakati mwili wake ulipatikana.
It looks like strangulation, manual strangulation. Homicide can be attached to that, but you see, investigation is still undergoing.
Kulingana na marafiki wake, Lang'at hakuwa kazini usiku huo kabla ya kukumbana na maafa. Mazungumzo ya mwisho yakiwa saa 10 usiku kabla ya mwili wa Laban kupatikana umetupwa saa 3 baadaye.
And then on Friday he was planning at least to go watch rugby. That Saturday now morning, there was rugby around NIC and he was planning to go just to watch. So that was around 4:45 he was actually online.
Laban Lang'at alikuwa mtoto wa 4 kati ya watano. Alifuzu chuoni Egerton na kupata shahada ya udaktari na upasuaji mwaka uliopita. Familia yake ilikuwa ikisubiri kuvuna matunda ya kufuzu kwake.
Huyu kijana amekuwa tegemeo. Yaani vile tumejikaza ni kwamba akuja asaidie familia. Na ni kijana alikuwa na mwito. Kwa hivyo tumekuwa tukitarajia ya kwamba huyu mtoto atakuja kuwa tegemeo, atakuja kutusaidia. Tulijinyima kwa hali na mali, tulijinyima tu.
Maafisa wa usalama wakiwa na kibarua cha kubaini kiini cha mauaji ya mwanafunzi huyu ambaye aliuawa kinyama na mwili kupatikana umetupwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru ambayo kamera zake za CCTV hazifanyi kazi. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.